Uli hai Mungu mwaminifu mtakatifu, tazama ni saa ya kula na kunywa mezani pako. Ninaenda kumwinua mtumishi wako ambaye umempaka mafuta mabichi kuja kusema na kanisa lako na watoto wako asubuhi ya leo. Yesu Kristo, tazama katikati ya watoto wako wapo wenye mateso, wapo wenye shida, wapo walio wagonjwa, wapo wenye huzuni, lakini kama ulivyosema ya kwamba hakika neno lako lifikapo huwa alirudi bure. E Bwana, tazama kuna neno umelipanda katika vinywa vya mtumishi wako na umeliandaa ili alibariki kanisa lako pamoja na watoto. Yesu Kristo li hai, ninamkabidhi mikononi mwako sasa, ukafungue masikio yetu ya kimwili na kiroho, kila neno litokalo kwenye vinywa vya mtumishi wako e Bwana, tukalitendee kazi na si kusikia tu. Ninamwondoshea mbali yule adui alaye ambaye huchomoa neno na kulifanya kuwa Bwana potofu. Lakini Yesu Kristo, nenda kanyoshe mapito ya neno lako, nasi pia Bwana tupe usikivu pamoja na kulitendea kazi lile neno, ni katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu anasimama. Nataka kuona makofi kwa mtu ambaye ameokoka. Nataka kuona shangwe kwa mtu ambaye ameokoka. Barikiwe na Yesu. Karibu mtu wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Jambo la kwanza, napenda kumshukuru Mchungaji Scania kwa kuandaa mkutano. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini pia nishukuru viongozi wa kanisa wote pamoja na washirika wote wa mara hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuweza kushirikiana na mchungaji wenu kuandaa mkutano ili injili ihubiriwe. Sema amen. Kwa hiyo niseme Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Paul Wilson, nimetokea Nyamhela Shimo la Molamo kwenye kanisa la Hofai. Haleluya. Lakini pia napenda niwashukuru timu ya Promover TV ambao wamejitoa kwa upendo mkubwa sana. Wametokea Mwanza, wamekuja Kahama, ni kwa sababu wametambua uwepo wetu na sisi pia tunatambua uwepo wao. Mungu awape miaka mingi ya kuishi, na nawaombea mwe waandishi wa habari wakubwa sana, kiwezekana wewe wanatembelea magari. Sema amen. Kazi yao ni njema sana, Mungu hawezi kuwaacha. Hakuna aliyemtumikia Mungu kwa uaminifu Mungu akamuacha. Ingawa katika utumishi kuna changamoto mbalimbali, cha muhimu sana ni kuvumilia zile changamoto ambazo tunazipitia. Changamoto ni majaribu. Unapovumilia majaribu hayo, Mungu lazima akubariki na akuinue. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza, saa nyingine changamoto inakuja kupima imani yako. Walio wengi changamoto inatokea kupima imani yao, wanamwacha Mungu. Sasa mbele ya changamoto, nyuma kuna muujiza. Mwambie jirani yako, mbele ya changamoto nyuma yake kuna muujiza. Yusufu alipoota ndoto ikatangulia changamoto ya kutupiwa kwenye shimo ili auawe. Walivyomtoa wakamuuza. Walivyomuuza, ametumikia kule Misri, amemaliza kutumikia, kawekwa na jela. Naona? Lakini katika changamoto hizo zote amepitia, hajamwacha Mungu. Aliendelea kuwa mwaminifu mbele za Kristo, ndipo anatoka gerezani na kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Sasa wewe unaweza kupitia changamoto ukaanza kumlani Mungu, ukaanza kutafuta waganga wa kienyeji, ukaanza kusema mchungaji hana upako, Nataka nikwambie Mungu wetu ili aweze kukuinua lazima upitie jaribu. Hakuna muujiza bila jaribu. Nanielewa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda nitambue uwepo wa wageni. Haleluya. Wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu mchungaji mwenyeji hapa ndiye ambaye anawafahamu. Mimi nataka nijue wale ambao wanasema leo mchungaji ndio tumekuja kanisani au tumeokoka kupitia mkutano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, unaweza ukasimama. Sina mambo, unasema tu unapunga mkono tu. Nitambue, yani niseme mimi hapa ndio nataka nikutambue. Haleluya. Wote wenyeji. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Leo nitaenda kufundisha somo ambalo linasema, tafundisha somo ambalo linasema mbinu za kuteka baraka. Mbinu tatu za kuteka baraka. Baba Mtakatifu, libariki neno lako katika jina la Yesu. Kama una daftari andika mbinu tatu za kuteka baraka. Mbinu namba 1, kutii kile mchungaji anasema. Haleluya. Kutii kile mchungaji anasema. Mara nyingi kuna baraka ambazo zipo katika utii. Haleluya. Utii ni kipimo cha wewe kufanikiwa au kutokufanikiwa. Napozungumzia utii, maana yake hata mimi mwenyewe ninayekuhubiria inatakiwa niwe mtii. Askofu awe mtii, mchungaji awe mtii, mwimbaji wa injili awe mtii, mshirika awe mtii. Haleluya. Napozungumzia utii ni kwa kila mtu. Hata kama uwe ni mhubiri, unaomba moto unatoka juu mbinguni, unalamba watu, una upako wa kisulisuli, lakini kama hauna utii huwezi kufika popote. Haleluya. Silaha ya kwanza ya mtu aliyeokoka ni utii. Ukiona mtu ameokoka hana utii, awe mwinjilisti, awe ni mwimbaji, nakwambia hatafika mahala popote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari ule wa 22 hadi 23. Mtu mmoja kama amefika anaweza akatusomea. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20.
Na 2 hadi 23.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema,
Naye Samueli akasema,
Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa
je, Bwana hupenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu
na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi
na ukaidi
na ukaidi
ni kama ukafiri na vinyago.
ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
yeye naye Amekukataa wewe usiwe mfalme.
Yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Si hapo hapo. Tunaona Nabii Samueli anamfuata Sauli, anamwambia hapa, anasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Kwa kuwa umeikataa kuitii sauti ya Bwana, na yeye Bwana amekukataa usiwe mfalme. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Samueli akamtokea akamwambia, nenda kaipiga Amaleki, ua kila kitu. Sauli alitii akaenda kupiga Amaleki, lakini akachagua ng'ombe wazuri, kondoo wazuri, na mfalme wa ile nchi hakumwangamiza, akarudi navyo. Biblia inaniambia Bwana akamwambia Samueli, najuta, najuta, najuta. Haleluya. Najuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme. Kwa nini anajuta? Anajuta kwa sababu Sauli ameambiwa aangamize vyote, lakini akaangamiza vichache, vingine akavichukua. Anakuja anamwambia Samueli, nimevileta nimtolee Bwana sadaka. Ukipima hii mada unaona ni kama vile Sauli alikuwa na lengo zuri, lakini Samueli anasema hapana, Bwana hapendi mambo ya dhabihu kuliko utii. Kwa hiyo na wewe kama unataka ufike mbali, jifunze kuwa mtii. Haleluya. Yaani kuwa mtii, ukiwa mchungaji wataona unapeta tu. Watakwambia hivi, wewe mganga wako ni nani? Mimi mganga wangu ni utii, ninapeta tu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa kwenye ndoa kama mama, jifunze kumtii mme wako. Sio mpinzani wa mwanaume. Kila anachosema sitaki, akisema hivi sitaki, unadhani atakupenda? Atakuchukia. Ndoa itakushinda, utaharibikiwa na atakufukuza. Halo. Halo kanisa. Kwa hiyo hii, kumbe hii swala la utii hata kwenye ndoa inahitajika utii uwepo. Sio kwenye ndoa wote mnakuwa wanaume wote, hajulikani mume ni nani mke nani, wote mko juu. Haleluya. Ukiona ndoa namna hiyo, muda sio mwingi itakuwa inaweza kazama kwenye bahari. Haleluya. Kwa hiyo utii ni wa muhimu sana kwa mtu ambaye amempokea Kristo. Wewe kama umeokoka hauna utii, mchungaji akisema kitu unakuwa kwanza kuinua mkono, hapa mchungaji sijaelewa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hujaelewa kwa lipi? Wewe unakuwa mpinzani namba moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiwe mpinzani. Mchungaji akitaka kufanya jambo pengine Mungu amesema naye, wewe huwezi jua. Angalia hapa, Sauli hapa alikuwa anamuelewa sana Samueli, lakini anakosea kosa dogo tu. Haleluya. Yeye alisubutu, alijaribu kufanya. Kwa nataka nikwambie, walikuwepo wahubiri wazuri, walikuwepo waimbaji wazuri, walipokosa utii huduma zao zikafa. Akaishia kusema mimi nilikuwa mhubiri mzuri, mimi nilikuwa mwimbaji mzuri. Leo yuko mitaani. Lakini shida nini? Utii. Mchungaji akimkemea, ninahama kanisa. Haleluya. Njoo hapa, Bwana amekuleta unyenyekee, kwa sababu kwenye hii madhabahu yuko Roho wa Bwana. Bwana amemweka mchungaji hapa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Mzee wa kanisa, Mungu wa mbinguni akubariki kwa utii. Alivyosema ita fungu la gumu kali. Mungu akubariki kwa hiyo neema ya utii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utii, ukiwa una kanisa ambalo sio watii, mchungaji utapata taabu sana. Haleluya. Utatamani uione kazi ngumu uikimbie. Lakini pia na watii, watu ambao sio watii, ukijitahidi kuwaweka ili wawe watii, watakukimbia. Unaona? Na wakisha kukimbia, wanajua kwamba wanajiokoa na wanajiponya, kumbe wanaenda kupotea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako hapa, Mungu amekuleta hapa. Kubali yote. Kukemewa, kukaripiwa, kubali yote. Mchungaji mzuri ni yule ambaye anakukemea. Haleluya. Ndiye anayekukemea tena kwa nguvu zote. Na mshirika mzuri ni yule anayekemewa, anatii, ananyenyekea, anatengeneza, anajirekebisha. Haleluya. Huyo ndiye mshirika. Kuna mshirika unamkemea na anakimbia, hapo ulikuwa una washirika. Na Kristo ametutuma tutengeneze kanisa ambalo linaenda mbinguni. Kwa hiyo ukiwa na kiburi mbinguni hauwezi ukakanyaga wala huwezi ukaingia. Wenye viburi wako sehemu ya kuiharibu kazi ya Mungu. Kwa nini? Ukisema hapana, twende hivi hapana, tufanye hivi hapana. Kwa hiyo na maendeleo ya kanisa itakuwa ngumu kuyapata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Mbinu namba 2, kuhudumia familia ya mchungaji. Haleluya. Katibu ametangaza vizuri. Andikeni matatizo yenu mweke kwenye bahasha mlete. Mweke kwenye nini? Kwenye sanduku. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wazo zuri. Hivi kweli mchungaji wako unamletea matatizo kwenye bahasha huku amelala njaa? Haleluya. Amelala nini? Njaa. Ndio tutoe mfano sasa. Ndio wewe mchungaji umelala njaa, unaletewa bahasha zimejaa nini? Matatizo. Haleluya. Inabidi uanze sasa kuombea yale matatizo. Huku pembeni kuna mama mchungaji unajua wa mama wachungaji wenyewe wanajua kuomba hela, anakufanyia hivi. Haleluya. Wewe nena kwa lugha tu. Tembeza upako tu, lakini akija baba nataka hela. Na wele wako umwambie sina. Haleluya. Ataanza kukutolea mifano. Angalia baba fulani pale, wamejenga nyumba, wamekula vizuri, mama fulani anasuka, amebadilisha nguo, ana viatu vizuri. Haleluya. Sasa hapo mchungaji, sasa ule muda wa kuombea yale mahitaji yako sasa, huku wamemkwida, tunataka matumizi. Siku yangu ya kwanza kutoa ushuhuda Promover TV, nilikuwa natoa ushuhuda wangu wa kwanza 2021. Mama mchungaji ameenda kazini, ananikuta nimejinungunika kumbele madhabahuni, nimekaa na kamera zinanimulika. Alipofika pale, cha kwanza alikunja sura. Haleluya. Ile namaliza kutoa ushuhuda, tunakutana naye mlangoni, naomba hela matumizi. Alafu yuko serious, nipe hela matumizi. Haleluya. Sasa na mimi nikanikala kona kuzunguka ile godown, nikaona ifune, nikaziokota, nikameweka mfukoni. Nilivyo nipe hela matumizi. Nikachukua nikampa, akaanza na kutabasamu. Haleluya. Akaanza na kufanya nini? Na kutabasamu. Hao mama hii wanaielewa. Wamama wana sura ya Kuombea matumizi. Anajua pengine akija na tabasamu tabasamu. Akiomba matumizi hautamuelewa. Lazima aje amekunja uso. Hela ya matumizi. Baba fulani, tokea asubuhi umeondoka, hujatuachia kitu chochote. Angalia kuna watoto, angalia fulani pale, mtoto ameshinda analia. Kwa hiyo vipi? Ole wako uwe hauna hela. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Ambaye ameoa ananielewa. Mwanamke hataki maneno, anataka vitendo. Utamwambia maneno leo asubuhi, mchana utamwambia maneno jioni. Hataki maneno, anataka vitendo. Sema amen. Sasa wewe kama unamwandikia mchungaji wako mahitaji, bahasha hazina kitu. Ninakwambia hata bora usizilete kabisa. Unajua mimi ni mchungaji ambaye sio mnafiki. Haleluya. Mimi hata kanisani kwangu wananijua ni sio mnafiki. Haleluya. Nawekaga mambo wazi. Kama sadaka ya leo hapa mimi kwa kenchekele chenkechele 200 100. Haleluya. Alafu napiga magoti. Baba katika jina la hivi kweli hiyo sadaka yako 200 kweli unaweza kusema Baba katika jina la Yesu nimekutolea sadaka, naomba mbingu zifunguke Bwana uweze kuipokea na ukazama rohoni kweli. Haleluya. Anajua kuna sadaka zingine Bwana. Mimi nimejaribu kusali makanisa tofauti tofauti. Kuna kanisa moja ukisali ukitaka kutoa sadaka unaikunjua unainyosha hivi. Dar es Salaam pale. Haleluya. Wengine wakaona isiwe kesi kuokoa hawa watu. Unajua kuna vitu vingine watu wanavifanya, ukiangalia unaweza kusema wako kimwili. Haleluya. Nyie ndio ambao mnatusababisha tuwe kimwili. Unaona hawa majamaa ili niwasaidie. Leo hatuweki kwenye kitunga, tunatoa hapa. Mama fulani akileta 200 tuione. Baba fulani akileta 500 tuione. Na wewe sasa kutaka kujua unaogopa watu kuliko Mungu. Hauko tayari mama mzima kutoa 200 tuione. Lakini uko tayari kutoa 200 Bwana afanye nini? Aione. Kwa hiyo manake wewe unaogopa wanadamu kuliko kumwogopa nani? Mungu. Nimevaa kiatu cha 15,000. Haleluya. Nimesuka nywele za 15,000. Nitoe 200 kweli wanione. Lakini kwa Mungu uko tayari. Haleluya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ogopa Mungu, usiogope mwanadamu. Lazima uwe na muda wa kukaa na kufikiria. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikanamuuliza mchungaji wenu, vipi vyomba nalinda nani? Nalinda mimi mwenyewe. Haleluya kanisa. Sasa nikajiuliza, kwa mfano hatuombei itokee. Ni nini? Ni mfano. Amevamiwa, amepigwa. Haleluya. Utajisikiaje kama mshirika? Hivi kweli unaweza kubarikiwa? Mchungaji wako amepigwa. Siku moja si kanisani tulikuwa tunamkesha wa usiku. Wakaja vijana na mapanga, kwa sababu tulikuwepo kanisani, tukawakamata na kuwapeleka kituoni. Siku moja wakakesha, sisi tulikuwa tupo. Wakawa wanarusha mawe juu ya bati. Mchungaji akatoka nje akampiga jiwe la kwenye kichwa. Yeye kwa mshirika unaona kawaida tu. Alikwambia nimepigwa ngeo. Yaani unaona kawaida tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipengele namba 2 cha kuteka baraka, kuhudumia familia ya nani? Kwa sababu mchungaji ni kuhani ambaye inabidi akuombee, apeleke mahitaji yako mbele za Bwana. Haleluya. Anamkumbusha baba, angalia mama. Sikiza nikwambie. Mimi nishai kuombea mtu mmoja hadi nikalisahau kanisa. Haleluya. Nikasahau nini? Nikasahau nini? Hapo nikisema hivyo ningesema wachungaji wanapenda hela.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu anastahili alipwe mshahara wake kulingana na kazi yake. Haleluya. Hivi mtu amekutumia milioni 1, je, kakwambia mchungaji nahitaji na hii, naomba niombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utampaki pembeni usimwombee wakati ametoa sadaka kwa Mungu wake, ili Mungu wake aweze kupokea ile sadaka halafu aweze kuleta majibu. Kwa lazima tuende mbele za Bwana tumwambie Bwana, omba katika roho na kumwambia Bwana, naomba mtu kamuonekanie. Nataka nikwambie miujiza hadi leo ipo. Haleluya. Miujiza hadi leo ipo. Shida yako wewe hujamjaribu Mungu. Haleluya. Haleluya kanisa. Lazima umjaribu Bwana. Ngoja tusome hiki kisa cha kwenye Biblia. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10.
Wafalme wa Pili
Sura ya 4 mstari wa 8 hadi 10.
sura ya 4 8 hadi 10. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
hata ikawa siku moja
hata ikawa siku moja
Elisha alikwenda Shunemu,
Elisha alikwenda Shunemu.
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja
Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale
naye akamshurutisha aje ale chakula.
chakula. Ikawa kila alipopita njia ile
Kila alipopita ile njia
huingia kula chakula.
huingia kula chakula.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke akamwambia mmeo,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara
huyu mtu anayepita kwetu mara kwa mara
ni mtu mtakatifu wa Mungu,
ni mtu mtakatifu wa Mungu,
na kuomba tumfanyie chumba kidogo
tumfanyie chumba kidogo ukutani,
ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda
ndani yake tuweke kitanda
na meza na kiti na kinara cha taa,
na meza na kiti na kinara cha taa.
na itakuwa atujiapo
Itakuwa atujiapo
ataingia humo.
ataingia humo.
Ikawa siku moja akafika huko.
Aisha kwanza hapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alikuwepo mwanamke mmoja akamwambia mme wake. Haleluya. Wamama huwa ni jeshi kubwa, na wamama ndio ambao wamelibeba kanisa. Haleluya. Mama akiamua kujitoa anajitoa sawa sawa. Haleluya. Akiamua kutumika anatumika sawa sawa. Sasa huyu mama akamwambia mme wake, tazama. Kwanza Biblia inasema Elisha alikuwa akipita anamsurutisha. Unajua maana kumsurutisha? Anaomba mtumishi, karibu tule. Sitaki. Karibu, sitaki jamani, nakusihi baba mtumishi wa Mungu. Roho wa Bwana ameniambia unakula hapa. Mwisho wa siku akakubali. Kila kipita anamlazimisha, kila kipita anamlazimisha. Mwisho wa siku akamwambia mume wake, akasema, "Ise baba, huyu ni mtu wa Mungu, tumjengee chumba awe anakaa." Na Elisha yeye alikuwa hana kanisa. Yeye alikuwa tu nabii anapita. Achana na manabii. Hawa manabii ambao ni matapeli. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna watu wanajiita mimi ni mtume na nabii. Maana ya mtume ni kupeleka sehemu injili ambapo haijawahi kufika. Unakutana na vichaka. Siku moja nikasikia ushuhuda, mtume ametumwa sehemu kupeleka injili. Amehubiri miaka 30, hakuna mtu ambaye ameokoka. Haleluya. Miaka mingapi?
30, hakuna aliyeokoka. Ikafikia hatua hadi akafa. Alivyokufa wakatuma mtume mwingine. Alivyoenda mtume mwingine akafika pale akahubiri, karibia kijiji kizima kikaokoka, kikampa Yesu maisha. Akasema hapana, siwaongozi sala ya toba. Tutuma mtu wetu hata amefariki. Kwa nini mimi nimekuja kirahisi rahisi tu afu mnaokoka? Wakamwambia sikia, wewe hujatushawishi kitu chochote. Yule aliyekuja hapa tumekumbuka yale aliyotuhubiria ni ya kweli. Kwa nini? Kwenye lile kabila alikuwa mtu akitaka kufa anapiga mateke, anapiga watu ngumi, yani anafanya fujo. Lakini yeye akawahubiria akawaambia hivi, tuliookoka hata kama tukifa tunakuwa kama tumelala. Kwa naye ikafika hatua akaugua. Alivyougua, unajua kumeugua watu wanajua hizi ni dalili za kufa hizi. Wakaandaa mabouncer, wakijiandaa wakijua kwamba ili akitaka kufa asiharibu vitu. Yaani akafa amelala. Haleluya, hajarusha hata ngumi. Wale ambao hawajamwamini Kristo wanaparagana kwa sababu roho haitaki. Unajua mpagani kimwambia kufa, anakuambia kufa wewe kwanza. Kwa nini? Roho yake inajua akifa anaenda kwenye hukumu. Ila sisi amani tukamelala. Kwa hiyo wakaokoka kupitia kifo cha yule mtu na maneno aliyokuwa anahubiria. Kwa hiyo nataka nikwambie, hiyo ndio kazi ya mtume. Haleluya. Ila anajiita ni mtume, ana miaka 15. Yuko kwenye utume, hajafungua hata matawi mawili. Hata tawi moja hana. Yuko hapo hapo tu. Kazi yake kuuzia watu vitambaa na mafuta na maji. Eti ametumwa na yeye ni mtume. Huyu ametumwa kuja kuibia watu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamtuma mwanawe wa pekee ili aje kutafuta kila kilichopotea. Kwa wao wametumwa na shetani kupotosha injili na kuibia watu. Ndio maana mtume hata kuambia sijui tunza familia ya mchungaji, hata kuambia sijui toa fungu la 10, yeye anakuja na mbinu mpya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama umejenga nyumba nakwambia Roho wa Bwana amesema toa sadaka ya kukomboa nyumba, tena kaniambia milioni 1. Haleluya. Haleluya. Yeye hakwambii, sisi tunafuata maandiko, yeye anakuambia ni Roho wa Bwana amesema tunaenda kukomboa ardhi. Ardhi mwanangu, ukishainunua umeikomboa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe chota udongo ukomboe. Ukomboe ardhi hapa uje ujenge nyumba, aje mwenye ardhi akufundishe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatuinunui, hatuikomboe kwa kuchota udongo. Kisha nunua, hiyo ni ardhi yako. Kinachofuatia ni kuomba Bwana, jenga nyumba, kaa kwa amani. Haleluya, kanisa la Kristo. Kwa hiyo mtu akisikia kukomboa ardhi, tunaenda kukomboa ardhi kwa milioni 1, milioni 2. Haleluya. Kinume shaikomboa. Kwa kazi ya mtume, kazi ya mtume, haleluya. Haleluya, kanisa la Kristo. Haleluya. Shetani lazima apigwe, sema wapigwe. Injili ya kweli lazima ihubiriwe, mwenye kusikia asikie. Sasa kuna wale wanasema sikio la kufa lisikii nini? Dawa. Sikia nikwambie mwanangu. Nije kwa habari ya mafuta. Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli, nenda kampake mafuta Sauli ili awe mfalme. Haleluya. Eliya anaambiwa na Bwana, nenda kampake mafuta Elisha ili awe nabii mahala pako. Kwa kibiblia
Waliokuwa wanapakwa mafuta ni makuhani, ni wafalme.
Lakini leo na mzinzi anapakwa mafuta, kahaba anapakwa mafuta, mwizi anapakwa mafuta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Soma Biblia vizuri. Watu wamepotea kwa kutokujua maandiko.
Wewe wanakupaka mafuta uwe nani? Wewe unakimbia kupakwa mafuta tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Lakini sasa hivi tunapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndiye ambaye anatupaka mafuta.
Sikia nikwambie, nilipotaka kuwa mwinjilisti, siku moja nikaona maono.
Nina nywele ndefu zimejaa mafuta, nikaona mtu ananishangaa. Kuangalia kwenye kioo, naona kichwa kimejaa mafuta, nikajua ni mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo anakupaka katika ulimwengu wa roho. Anasema mtapokea nguvu, utapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema amen. Sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi. Paulo anasema ikiwa Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako, anakaa ndani yetu. Haleluya! Ndiye anayeokoa, ndiye anayeponya, ndiye anayeuisha, ndiye anayebariki. Sema amen. Hata ukiwa mbali naweza nikakuombea, kwa sababu Roho wa Bwana yupo kila mahali. Hata yani haijalishi uko mbali, Roho wa Bwana atakufuata.
Haleluya. Haleluya.
Sayansi ya Mungu wetu ni ya viwango vikubwa. Mungu wetu hahitaji usaidizi.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mungu yeye anajiweza Bwana. Kuna watu mimi naombea wako mbali, sijawawekea chochote, hata sijawagusa, wanapokea. Haleluya.
Sijawapelekea mafuta na vitambaa. Lazima tuhubiri ile kweli. Kwa sababu gani? Sasa hivi watu wametapeliwa, wamesha kusema makanisa ni biashara.
Kuna watu wameshachoka mwanangu. Haleluya. Wewe unaenda unapigwa mzinga, kuna mwingine anaweza kaambiwa toa sadaka ya kujimaliza. Haleluya. Kauze nyumba.
Utoe sadaka ya kujimaliza,
Alafu unauza nyumba na yale matokeo huoni, kama ni wachawi wanakukaba,
mambo hayaeleweki.
Unadhani huyo atakuwa na hamu ya wokovu?
Unadhani utamhubiria arejee kwa neno gani? Kwa sababu ameisha jeruhiwa. Nikwambie, mtu aliyejeruhiwa anakaa chonjo ili wasimjeruhi tena.
Niliwaambia kwamba kuna tapeli wa Kenya nataka nitapeli, ikashindikana. Sasa hivi nimesema ukinitumia message ni kampuni tunatoa hela nafuta. Haleluya.
Kwa nini? Kwa sababu nimekutana nao. Sema amen. Kwa aliyeumizwa huwezi kumrejesha hata kwa njia yoyote. Kwa lazima tuiseme ile kweli.
Haleluya.
Baraka za Mungu. Ukimtunza mchungaji wako, akipiga magoti anamwambia Bwana, angalia yule baba, angalia yule mama, ninaomba mbariki, ninaomba muinue.
Hata kama hujamwambia atakuombea, wewe utapeta tu. Kwenye biashara watashangaa unapata kibali. Watakusema fulani, mganga wako ni nani? Unasema hapana, mimi nimeokoka,
Mganga wangu ni Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Utabarikiwa mno. Endelea mstari wa chini. Ikawa siku moja, endelea hapo chini au niendelee huko? Mstari wa 11, endelea kuja huko chini huko.
Neno ikawa siku moja
Ikawa siku moja akafika huko,
akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
akaingia katika chumba kile akalala.
Akamwambia Gehazi,
Akamwambia
Mtumishi wake,
mwite yule Mshunami.
mwite yule Mshunami.
Naye alipokwisha kuitwa,
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama,
akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana
wewe umetutunza sana namna hii,
namna hii, utendewe nini basi?
utendewe nini basi?
Uombewe neno kwa mfalme
Uombewe neno kwa mfalme
au kwa amiri wa jeshi?
au kwa amiri wa jeshi?
Yule mwanamke akamjibu,
Yule mwanamke akamjibu,
mimi ninakaa katika watu wangu
mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe.
mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini?
Akasema, basi atendewe nini?
Gehazi akajibu,
Gehazi akajibu,
hakika hana mwana
hakika ana mwana na mumewe ni mzee.
na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite.
Akamwambia, kamuite.
Na alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana.
Akasema, la, bwana wangu wewe mtu wa Mungu,
Akasema, la, bwana wangu wewe mtu wa Mungu,
usiniambie mimi mjakazi wako
usiniambie mimi mjakazi wako.
uongo.
Uongo ishia hapo hapo. Lakini ukienda hapo anasema yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Haleluya. Haleluya. Anapata unabii baada ya kuomba sana eti. Halo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuko pamoja. Nauliza hivi, Elisha akaanza kutoa unabii kwa yule mwanamke Mshunami. Je, yule mwanamke sababu iliyosababisha atolewe unabii ni ipi? Kwa sababu alikuwa anaomba sana. Haleluya. Alikuwa alishampa hitaji. Kwa sababu amemtunza. Sema amen. Sema amen. Mtunze na we mchungaji wako, atakuita kwambie, mwanangu, unataka Bwana kutendee nini? Haleluya. Kwenye biashara yako mwanangu, wateja wapo? Mwanangu, kuna tatizo gani? Na wewe utamwambia, afu atapiga magoti kwa Bwana, naye Bwana atatoa majibu. Lakini ukileta mahitaji tu, nani ambaye ashawahi kulamba mkono mtupu? Haleluya. Yaani unaamka asubuhi unaanza kulamba tu mkono mtupu. Yupo? Halo? Maana yake hayupo, si ndio hivyo? Ili urambe huo mkono wako lazima upike kapilau, karosti, unakula na kulamba mkono. Haleluya. Haleluya kanisa. Hili ni somo ambalo limejaa baraka. Tofauti na hiki ambacho nakufundisha, utatabiriwa, utaomba, lakini mambo hayatakuwa mazuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kanisa la Kristo. Shetani mwenyewe anajua kwamba ukisimama na mchungaji wako huduma yako itafika mahali. Haleluya. Kuna mahali utafikia, kuna mahali utasonga mbele. Sasa anachokifanya, moyo wako anautia uzito, afu anakupa na upofu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, jitoe sana. Haleluya. Baraka zipo katika utoaji. Kwanza, sifa ya kwanza ya kutoa, Mungu anaona huyu mtu nikimuinua atafanya hivi. Nikwambie, Mungu anajua maisha yetu. Anajua nikimuinua atajenga kanisa langu. Huyu nikimuinua atatunza familia ya mchungaji. Anajua kuna mwingine Mungu anashindwa kumuinua kwa sababu ya tabia zake. Mungu akikuinua ukanunua kagari, hata ibadani ndio uendi, unasema hapa na makanisa kwa sababu pale hamna mtu mwenye kiwango kama mimi. Sasa ukiwa na mawazo namna hiyo, mwanangu, utasugua sana. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mwingine akibarikiwa zile baraka zinageuka kuwa nini? Kuwa kero. Haleluya, utasikia. Mbona sikuoni ibadani? Kwa kwenye biashara. Hadi Jumapili nilikuwa kwenye biashara. Ukitangaza mkutano kama hivi nilikuwa kwenye biashara. Hivi kweli mchungaji wako ataendelea kusema baba endelea kuibariki ile biashara ili aendelee kuwa kwenye biashara? Ataendelea kweli kuomba? Haleluya. Si vikwazo. Kwa kuna laana zingine mtu mwenyewe anazitafuta mwenyewe. Haleluya. Bwana akikubariki, fanya biashara, jua muda wa ibada, jua Jumapili ni siku ya Bwana, naenda kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Na unakuja hapo unakuwa kelele, unatoa fungu la 10 na mchungaji anakutamkia baraka. Jumatatu unaenda kwenye biashara, mambo yanakaa sawa. Hata kwenye maombi unamwambia Bwana, kumbuka nilitoa fungu la 10 kwa mchungaji wako kwenye madhabahu. Haleluya. Bwana nibariki nikafanye hiki na hiki. Haleluya. Kuna mwingine ana mahitaji 10. Hitaji la Mungu hata hili. Haleluya. Hata moja alipo. Haleluya. Jitahidi unapokuwa na mahitaji mengi, weka na hitaji la Bwana. Mungu kinibariki, tanua uwanja. Kinibariki, tajenga nyumba. Ukweli mlokole kuja hapa akasema yandarabashaka yonduruboshitiriposika papa papa. Mungu kinibariki, tashona suti. Sasa Mungu anaangalia mchungaji yuko analala njaa, anaangalia kanisani viti hakuna, anaangalia maiki kanisani hamna. Sasa Mungu anaona sasa wewe sasa yupo yule mjanja. Baba, katika jina la Yesu, Mungu kinipa fedha, jambo la kwanza ni maiki, jambo la pili ni kiwanja. Haleluya. Na ni kweli Mungu akimpa anaanza na maiki, alafu anamwambia Bwana, ni kweli nimefanya kwako, nami nataka na uwanja. Haleluya. Bwana na uwanja analeta. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ni mfanyabiashara mzuri. Hakuna mfanyabiashara ambaye anapenda kufanya kazi za hasara. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kufanya nini? Tuna warokole leo sio wana maombi. Mchungaji akitangaza maombi, wewe mchungaji hapa mnafungaga kanisa zima. Kitangaza maombi, mnafungaga wote? Halo, eh? Unafungaga wewe peke yako? Ukifunga na kuomba utaanza kuona mambo yake. Kwa hiyo ili usiyaone, anakuambia usifunge. Unasema huyu ndio mchungaji wetu kila siku maombi maombi, nimepata mchungaji. Haya. Haleluya. Yatakao kupata mimi simo. Mimi sipo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hem tuangalie kitabu cha Mathayo sura ile ya 40, sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Mathayo 4,
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
neno la Mungu linasema,
Ndio.
kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Jaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe yawe mikate.
amuru kwamba mawe yawe mikate.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji
Kisha Ibilisi akamchukua
mtakatifu,
mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia,
akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini,
jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
Atakuagizia malaika zake,
atakuagizia malaika zake,
na mikononi mwao watakuchukua,
mikononi mwao watakuchukua.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Amina, tukishia hapo. Haleluya. Biblia inasema Yesu alifunga siku ngapi? Mchana, na Yesu ni Mungu. Haleluya. Mwambie tena kwa Yesu ni Mungu. Sasa hapa anaposema Yesu ni Mungu, kwa maana anasema Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna mwingine anasema Yesu ni mtume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini jibu ni kwamba Yesu ni nani? Lakini Mungu mwenyewe alifunga siku 40. Sasa mimi na wewe kwa nini tusifunge? Elia alifunga siku 40. Mimi na wewe kwa nini tusifunge? Bwana Yesu asifiwe. Mitume wamefunga. Esther alifunga. Manabii mbalimbali wamefunga. Yaani leo anainuka mtu tu, hata kwenye Biblia hajaandikwa wala hajulikani, anakuambia tusifunge, nitakuombea wewe. Kila mtu abebe mzigo wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu abebe mzigo wake. Kwa lazima uwe una muda wa maombi. Kwa hizi mbinu tatu ndizo ambazo zimebeba baraka zako. Sema amina. Sema amina. Niseme ujumbe wangu kwa leo umeishia hapo. Kwa hiyo shika haya matatu niliyoyafundisha. Haleluya. Shika mangapi? Kutii, kuhudumia familia mchungaji, maombi ya kufunga na kuomba. Haleluya. Ukiyashika hayo utafika mbali. Nikiangalia hapa kuna watu ambao naona mna huduma, wengine huduma ya uinjilisti, wengine uimbaji. Mkishika haya huduma zenu zitafika mbali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Simama mahala ulipo.
Alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu,
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yoyote,
Yanawezekana.
yoyote,
Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
yoyote yaliyoshindikana kwako kwake,
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
yoyote yaliyoshindikana kwako kwake,
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
alipo Roho, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho,
Alipo Roho yote yanawezekana.
ndiyo,
Alipo Roho yanawezekana.
yoyote
Yanawezekana.
Ipo Roho, yanawezekana,
Yote
yanawezekana,
yaliyoshindikana kwako kwake,
yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana,
yote yaliyoshindikana kwako kwake.
yanawezekana, yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana. Sawa, hebu kanisa zima nyosha mkono kwa juu. Tunajua kuna pepo ziko ndani yake. Sema kwa jina la Yesu. Tunaamuru kila mapepo yaliyomfunga, tunayaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliomfunga kwa njia ya uchawi tunamfungua kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokamata uti wa mgongo, iliyokamata mguu, tunaapiza huyo pepo amwachie kuanzia sasa, kuanzia sasa. Naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Tunamfungua afunguke kwa jina la Yesu. Aendelea kuomba na karibu mchungaji tumwombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto lao, moto wa Roho Mtakatifu, kila roho ya kuparalyze, roho ya kupooza, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga kwa jina la Yesu, naipiga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ewe pepo, chomoka, chomoka, chomoka! Pepo la kuparalyze, pepo la kuparalyze, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ewe pepo. Haya, na kuona unaanza kuondoka, na kuona unachia miguu, na kuona unachia miguu. Toka ewe pepo, toka ewe pepo, toka ewe pepo. Haya, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mkono, achia mkono. Haya, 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 toka ewe pepo, toka ewe pepo. Achia mkono, achia mkono, achia mkono, achia mkono. Ninakuapiza, ninakuapiza ewe roho uliokamata mkono, ewe roho uliokamata mkono. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ewe pepo, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Ewe makato, ewe sobiani, umemfunga kwa miaka mingi, ninakuamuru leo, achia. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia. Endelea kuachilia moto, endelea kuachilia moto, endelea kuachilia moto. Yandarabashaka, yandarabasheke, rikosika yantarabashaka, yandarabasheke, yantarabashaka, yantarabashaka, yantarabasheke, yantarabashaka, yantarabasheke. Naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia moto, naachilia moto. Inuka sawa sawa, inuka sawa sawa, inuka sawa sawa. Hilo pepo lilofunga mkono, hilo pepo lilofunga miguu, hilo pepo lilokamata mwili, hilo pepo lilokamata mwili, ninaliapiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako sawa sawa, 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 pokea muujiza wako sawa sawa katika jina la Yesu. Hilo pepo likuachie kwanza saa hii, kwanza muda huu, na achilia nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji ifanye kazi, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ufahamu wako na ufungua, na ufungua sasa hivi. Ninakufungua ufahamu na kufungua akili, walioiba akili zako nazirejesha, nazirejesha, na kuita uliko makaburini, uliko makaburini, uliko mapangoni, kwenye nyumba ya watu ulikowekwa, na kuita, na kuita, na kuita, na kuita, ninakuita Kwa jina la Yesu njoo. Kwa jina la Yesu njoo. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Afya yako naita. Afya yako naita. Hayo mapepo yaliyokamata afya yako yayachie mara moja. Yayachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye nguvu.
Jaribu kusimama. Jaribu kusimama.
Asante Yesu uliye hai.
Jaribu kusimama.
Una mamlaka. Asante Kristo Yesu. Asante Jehova Shammah.
Tembea tushikiliwe. Unajisikiaje?
Asante Yesu. Asante Jehova.
Unajisikia raha?
Asante Mungu wa mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu, naomba Yesu kamtie nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Hii hali alionayo kama ni adui, ninamfungua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kamtendee muujiza wa kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo najua si nimeeleweka wana wa Mungu? Simeeleweka? Kwa hiyo andaa sadaka yako nzuri, baadaye nitawaombea. Sema amina sana. Amen. Karibu.
Amen. Haleluya. Haleluya. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Chapia Yesu kwa ajili ya muujiza. Chapia Yesu kwa ajili ya uponyaji. Chapia Yesu kwa ajili ya matendo makuu ambayo leo ameyatenda. Watu wenye imani wanasema kwamba harudi kwa kubebwa tena. Mtembezeni aende. Mchukueni mumtembeze. Imani haiko kwa kubeba tena. Lazima atembee, lazima aende, lazima apone, lazima afunguliwe. Alivyokuja sivyo ambavyo anarudi kwa jina la Yesu. Oh, shangilie Yesu, shangilie Yesu wewe, shangilie Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Matendo ya Bwana yakaendelea kudhihirika. Baba uliye hai, Mungu mtakatifu, ishie milele yote. Tazama Bwana Yesu sahihi Mungu, watoto wako tumekula tumekunywa mezani pako. Baba, umetuhudumia vya kutosha. Ikiwa ni nguvu yako tumeiona, ikiwa ni miujiza yako tumeiona, ikiwa ni utukufu wako tumeuona, ikiwa ni neema yako tumeiona. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, e Bwana, uponyaji wako tumeuona ukitendeka mbele ya mataifa, ukitendeka mbele ya mitume, ukitendeka mbele ya watumwa wako. Yesu Kristo wa Nazareti, tunapoenda kuahirisha ibada hii ya mchana wa leo, Yesu ukatutie nguvu tena, ukatusimamishe tena kwa ajili ya makutano ya jioni. Angalia Mungu uliye mwaminifu, kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa, Yesu Kristo asibaki kama alivyokuwa, bali Mungu kamtende muujiza wako kwa mkono wako. Ni sawasawa na vile ambavyo Bwana tumekuwa tukishuhudia matendo yako makubwa. Yesu Kristo, ninaomba na kushukuru kwa haya machache, maana Mungu mengi ni ya kwako, na wewe umetenda mengi, maana umesema neno lako halichelewi wala haliwahi. Bwana, tumeona ukitenda, na leo Bwana umetenda na utaendelea kufanya. Utukufu wako Bwana haujawahi kuwa na kikomo. Yesu Kristo, baraka zako zikamwagikia watoto wako na ukawafunike kwa damu ya Yesu. Neema yako na baraka zako ziendelee kuonekana kwao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Amen.